Unagonga geti ovyo hii, geti la babako, unajua thamani yake?
Hamna. Za saizi brother.
Fresh vipi?
Salama.
Mbona mchafu mchafu hivi?
Ah, unajua mimi nimetokea kule kwetu Matombo.
Matombo matomboko huko eh?
Sasa huku mjini ndo kwanza nina wiki sasa. Sasa leo siku ya pili sijala, nilikuwa naomba msaada.
Kwa sababu ulivyotoka huko kote ukajua hii nyumba ndo ya misaada, kwa hiyo ndo unakuja kuomba msaada. Umepita nyumba ngapi kule? Ha?
Ah, nimepita nyingi, hamna bwana.
Wewe mbona kwa Baba Ikram kule umepita mpaka uje huku kwangu?
Hamna brother. Nilikuwa naomba tu msaada hivyo.
Yaani brother, wewe mwanaume mzima una hata ulemavu kutafuta kazi wewe unashindwa kufanya hata kuuza mayai kwa wenzako mtaani unashindwa uje kuomba misaada.
Sasa sina hela brother.
Hebu toka bwana, hiyo sehemu ya msaada. Naomba msaada, naomba msaada. Toka bwana. Tafuta kazi bwana ufanye msaada msaada. Yaani mtu mzima hata sio mlemavu anaomba msaada msaada yani. Angalia kaka bemendwa vile. Afu kabemendwa huyo. Ah. Eti naomba msaada. Ovyo. Halo. Mbona sio waelewa ndugu zanguni, mbona sio waelewa? Mimi nimesema nataka swala. Sasa nyinyi mmeleta chui, chui mimi wa nini chui? Nataka swala bwana, chui hao chui wa nini? Mimi nawapeleka wapi chui? Wewe ni wastaarabu basi tufanye biashara vizuri ndugu zanguni. Hebu ngoja nakupigia kwanza. Sijui naye nani anagonga geti bwana. Leo siko sumbufu sumbufu sumbufu. Mwanzo kaja yule anaomba msaada. Sasa hivi ngoja nika. Yaani mimi ndio maana sikuwa kunahangaika Masai. Watu wasumbufu wasumbufu bwana, sijui nani kuzo. Unasema?
Shikamoo kaka.
Ah, unaenda mkiona kaoninyime nini tena bwana?
Samahani kaka yangu, nilikuwa naomba unisaidie hata chakula kidogo.
Bila samani. Ujala kwa hiyo.
Sijara toka juzi.
Umetokea wapi?
Nimetokea huko Morogoro Matombe, nimekuja huku Dar kutafuta maisha.
Ah, kwa hapa una ndugu.
Sina ndugu yeyote, mimi ni mgeni.
Ah, yaani mwenyewe siku nyingi sana kwa tafuta mtu msichana endapo anaweza ndani akafanya kazi. Na nashukuru Mungu umekuja leo.
Mimi naweza hata kufua, kupiga deki.
Kazi ya kufua za nini? Kuna kazi nzuri kibao mu. Basi sikia, hapa cha kufanya ingia ndani kwanza ule. Ukishakula mambo mengine yataenda, pita ndani ule bwana. Hapo unaenda wapi mshikaji huyu?
Na huyu ni kaka yangu, tumetokea wote huko Matombe.
Karibuni.
Asante. Kaka, karibu.
Dada, we dada. Dada.
Mapenzi ni ujanja, ndio maana imetengenezwa app ya mapenzi kwa wale wajanja. App iitwayo Ujanja wa Mapenzi ni app ambayo inakufundisha jinsi gani ya kuishi na mwanamke au mwanaume, kitu gani umfanyie, kitu gani usimfanyie, na pia inafundisha kuanzia kutongoza mpaka kuishi na yule unayempenda. Install app hii upate ujanja wa mapenzi. Asante.